Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutufadhili kwa neema zake nyingi zikiwemo neema ya uhai, uzima, nguvu, wakati, na tukaweza kuhudhuria hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi kwa lengo la kusomeshana na kukumbushana na kuongozana kwa mujibu yalivyokuja katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, katika darsa ya jana tulisoma aya ya 13 ya Suratul Infitar, innal abrara lafi na'im. Tukasema kwamba baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kututajia habari ya kwamba mambo yetu yote tunayoyafanya, tunayoyasema na tunayonuia, katuwekea wasimamizi ambao ni malaika wanaoyahifadhi mambo hayo. Tena malaika hao kawasifu kwa zile sifa nne za uaminifu, ukarimu na udhibiti na kufanya kwa ujuzi. Malaika hao wanapotekeleza kazi zao, haitarajiwi kwamba kazi hiyo hiyo ni kazi ambayo imefanywa bure, ambayo haitakuwa na natija. Kwa maana hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutajia katika aya ya 13 natija ya kazi ya hao malaika ambao wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhi mambo yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa natija ya kwanza, innal abrara lafi na'im. Tukasema abrar jamu ya barrun, na barrun ni mtu ambaye anasifika kwa Kiswahili ni mwema, lakini ana sifa ambazo tumezitaja jana kwamba mtu huyu kwanza sio jabari, pili sio asi, tatu ni mtu aliyeshikamana na imani, nne ni mtu aliyeshikamana na dini ya Uislamu, tano ni mtu aliyeshikamana na ihsan. Hawa ndio waliokusudiwa katika hii aya al-abrar. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwabainisha hawa kabainisha kwamba hawa watakuwa ndani ya naim. Mwenye sifa hizi yeyote yule ambaye atakuwa ni mu'min na sifa hizi atakuwa ni barrun, huyu atakuwa katika natija yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia la fi naim. Na tukasema kwamba naim ima itafsirike kwamba ni wingi wa neema, yumo ndani ya neema nyingi, au itafsirike kwamba ni jinsi ya neema, kwamba anaogelea ndani ya neema ambazo huenda akawa anazihisi au hazihisi, anazijua au hazijui, anaogelea, kafunikwa na neema, kazungukwa na neema hizo, kheri hizo. Tukasema kwamba wafasiri wamesema hii aya naim hizi huyu albarrun atazipata akiwa katika alhaya dunyawiya, maisha ya dunia, walhaya albarzakhia, maisha ya barzakh, na alhaya alukhrawiya, maisha ya akhira. Neema hizi zitakuwa zinamzunguka huyu mwenye sifa hizo maisha yake yote duniani, barzakh na akhira. Tukasema kwamba naim za akhira mara nyingi tushazitaja katika sura zilizopita, watu wema neema gani zinawasubiri. Lakini naim za dunia Tukazitaja baadhi kwamba moja katika neema hizo ni kuwa karuzukiwa au mtu huyu anakuwa na kanaa, amekinai kwa sababu kafungamana na yale mambo matano tuliyoyataja. Anaamini kwa dhati ya imani, riziki zake anajua zinatoka kwa Allah, hazizidi hazipungui, na mambo yote kamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Hukinai katika haya maisha ya dunia. Anapokinai Allah humruzuku hadaatul bal, kwamba anakuwa na utulivu wa nafsi yake na akili yake, kwa sababu mambo yote anayoyafanya anayafanya juu ya mstari kwa mujibu wa maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia anaishi katika naim ya tawakkul, kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote yule ambaye anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katoa ahadi, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yule ambaye atamtegemea Allah peke yake basi anamtosheleza. Atakapotoshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka hatakuwa na uhitaji wa kiumbe mwenzake ambaye lau kwamba angekuwa anamtegemea angekutana na baadhi ya vitu ambavyo vingemnyima raha, labda kukoseshwa, labda kusimbuliwa, labda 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 na mengine. Tukasimamia hapo. Kisha al-abrar lafina, innal abrara lafi na'im. Liliulizwa swali hapa kabla ya kufunga darsa kwamba wanaonekana watu wana neema nyingi, mfano neema za mali, na wao sio waumini, ni Wakristo makafiri kama tunavyowaona Ulaya wapi, wana neema nyingi Allah subhanahu wa ta'ala kawafungulia neema ya mali na vitu vingine. Je, hii ni moja katika ya hivyo vitu ambavyo wananeemeka navyo katika huu ulimwengu? Watahesabika kwamba wao ni abrar, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawapa neema zile. Wanasema wenye elimu zao, al-asl au mahallu tanaum, sehemu ambayo inaneemeka au kitu ambacho kinafaidika na neema hizo, neema yoyote, basi alqalb ni moyo. Kitu ambacho kinafaidika na neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni moyo. Kwa hiyo moyo ndiyo sehemu ambayo itaweza kubeba imma shakawa au saada, itabeba ule uzito na huzuni au furaha. Moyo ndiyo sehemu ambayo inatoka na ridha au tamaa, anaridhia au tamaa. Alqanaa, tawakkul na mambo yote hayo yanatokana na moyo. Kwa maana hiyo madhahir ambazo zinahesabika sisi tunazihesabu kama ni moja miongoni mwa neema ambayo ni mali na maisha mazuri ambayo yanaonekana kwa macho, labda majumba mazuri, magari, huenda ikawa sio neema kwa yule ambaye anamiliki vitu vile. Badala yake kumiliki kwake kukawa ni nakma. Na huenda ikawa mtu hana yale mambo ambayo wamejaliwa wengine, magari na mamali na vitu gani, lakini akawa katika saada na naimu. Kwa maana hiyo mahallu tanaum, sehemu ambayo itakuwa inaneemeka au inakuwa inaadhibika ni moyo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na chakula kizuri, lakini chakula kile tunakihesabu kizuri kwake yeye, ataambiwa hakimfai asikile. Kwa hiyo chakula hakijawa ni sehemu ya furaha kwake yeye kama ni neema. Kakosa neema ya kuridhika au kufaidika na ladha ya kile chakula na raha yake, ambayo ladha ile anahisi ndani ya moyo. Kwa hiyo madhahir hizi za tunazozihesabu kama ni baadhi ya neema, huenda ikawa kwa mtu yule ni neema au huenda ikawa ni nakama. Inategemea na namna gani kaipokea neema ile kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, imani yake iko vipi na namna gani neema ile anaisarif kwa katika huu ulimwengu kama vile alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala au kinyume chake. Kwa maana hiyo madhahir zile ni moja, huenda ikawa katika hizo naimu ambazo atafaidika nazo. Inaweza kama mtu ni mwema barron, na katika madhahiri ya neema hizo ni Allah subhanahu wa ta'ala kumfungulia milango ya dunia, ikawa kwa mujibu wa imani yake na kushikamana kwake na dini ya Uislamu na kuwa kwake barron, Ikawa neema ile au milango ile aliyofunguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitumia kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka, hapo atakuwa katika naim. Lakini ikiwa kinyume, kafunguliwa milango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala za neema, lakini hana zile sifa za albir, basi huyo bila shaka atakuwa hayumo katika naim. Nadhani nimefahamika. Wakataja, tulisema kwamba wafasiri wametaja baadhi ya madhahir nyingi ambazo zinahesabika kama ni naim kwa al-abrar, ni neema kwa watu ambao ni wema wenye sifa hizo, ambao sio majabari, sio maasi, wameshikamana na iman, wameshikamana na Uislamu, wameshikamana na ihsan. Katika mambo mengine ambayo yanahesabika kama ni naim kwa abrar, inshirahu sadr. Inshirahu sadr maana yake mtu kuwa na raha katika kifua chake, kuwa na raha katika kifua chake kutokana na yale ambayo kutokana na zile sifa zake ambazo kajiwesha nazo za kuwa yeye ni birrun au barrun. Wakataja wafasiri kama ni mfano ambao tunaweza kuchukua ni reference, kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi salam. Sote tunakijua namna gani alivyopigwa vita na ndugu zake, akatiwa katika kisima, akapita kwa waziri, akafungwa jela, akatolewa jela, akawa amin Misr, mpaka akawapata wazazi wake na ndugu zake kurudi kuwatajia mambo yale. Lakini pamoja na kuwa alipita katika mitihani ambayo huenda sisi wanadamu tukahesabu kama ni neema, mwanadamu anaona kwamba hapa ndio nimefaidika, nimepata. Mfano mmoja ambao ameutaja pale ambapo alipokutana na Mraatul Aziz. Mraatul Aziz yumo ndani ya kasri, kila kitu anakipata, ni mwanamke mzuri, wako peke yao, kamwandalia mazingira yote ambayo yatamfanya aweze kufanya lile jambo ambalo katakiwa alifanya. Lakini kwa kuwa yeye alikuwa barrun min al-abrar, hakuwa muasi, hakuwa jabbar, alisimama katika imani yake na Uislamu na ihsan, alikataa akasema maadha Allah. Baada ya kukataa kwake, natija ni ile aliyoipata mwisho kule, baada ya kuwa yeye sasa ni malik, watu wote wakawa wanarudi kwake yeye kuja kumuomba na kutaka uongozi kutoka kwake, sababu kwamba yeye alisimama katika zile sifa tano. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuingiza katika naim za dunia, ikawa watu wote wanakuja wanamwangalia yeye, wanamuomba yeye, wanaomba maelekezo kutoka kwake, ruhusa kutoka kwake. Lau kwamba angeingia katika maasi yale, basi thamani yake na ubora wake na neema zile alizozipata mwisho zote angelizikosa. Huu ni mfano ambao tunapaswa tuuangalie kwa makini, kwa sababu mazingira kama haya tunakutana nayo wakati huu ambao tunaishi sasa. Yusuf juu ya yote hayo alifadhilisha kubaki jela. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akum mina jahilin. Kwa hiyo kwa sababu ya kujifunga na sifa ya kuwa barrun, Allah subhanahu wa ta'ala akamwandalia naim. Naim gani? Ni kumfungulia milango ya baadhi ya neema za dunia na kumpa makana, sehemu na cheo katika ulimwengu, kwa sababu alisimama katika haki na akazishika zile sifa za kuwa barrun, na kifua chake hakikubeba hamu yoyote, bali badala ya yote hayo alielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutawakkal kwake yeye. Kwa hiyo neema nyingi zimetajwa, tutosheke na hizo. Wengine neema ya mwisho ambayo tuhitaji hii muhimu sana katika hizo naimu ambazo al-abrar wanafaidika nazo katika huu ulimwengu ni muwafaqatul fitra wal aql, kuendana na maumbile na akili. Wale ambao watakuwa na sifa ya kuwa wao ni watu wema, Basi watakuwa wanaendana na maumbile, kisha wanaendana na akili waliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wamefuata yote walioletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ukiyafuata automatically manake wewe unafuata maumbile aliyokuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Na atakapokwenda kinyume, maana yake anakwenda kinyume na maumbile na anakwenda kinyume na akili. Anapoambiwa kwamba usinywe ulevi, ulevi huu utakudhuru, alafu akanywa, maana yake maumbile alimtaka asinywe kinywaji kile, lakini akanywa, wakaenda kinyume na maumbile. Alipoambiwa usinywe akanywa, kwa bainishiwa kwamba ukinywa kutakuwa kuna madhara, na yeye jua kwa kishabainishiwa akakubali kufuata, akatenda, akanywa, maana yake kaikataa akili yake iliyomuongoza kwamba huku unapokwenda unajitia kwenye madhara. Kwa hiyo anapokuwa tofauti na mtu mwema, maana yake atakuwa anakwenda kinyume na maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu huyo, anakwenda kinyume na akili ambayo tayari ishapewa mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo atakapokuwa barun, maana yake ataneemeka na sifa hiyo, atakuwa yeye mambo yake yote yanakwenda sawa sawa kabisa. Na atakapokuwa tofauti na hapo, maana yake atakuwa kaikosa neema hiyo na atakuwa anakwenda katika maangamio yanayotoka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni natija ya kwanza, innal abrara la fi na'im. Ni kundi hilo la watu ambao limetajwa baada ya kuonyesha natija ya kazi wanayoitenda malaika wale kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Hawa wanao au natija ya pili linalofuata ni kundi jingine ambalo ni tofauti kabisa na kundi la kwanza. Wa innal fujara la fi jahim. Wa innal fujara la fi jahim. Hili ni kundi la pili au natija ya kundi la pili ambalo amelitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia imeunganishwa kwa wau, innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim. Ni kuonyesha kwamba hivi vitu vinatokezea kwa wakati mmoja, kwa sababu wau la atf maana yake vitu vinavyounganishwa ima vina sifa moja au kama ni kitendo basi kinatokezea kwa wakati mmoja hapo hapo, hichi kinatokezea hapa na hichi kinatokezea hapa. Kwa hiyo innal abrara la fi na'im, wakati huo huo wa innal fujara la fi jahim, kundi la pili. Sasa nini tafsiri ya fujar na nini tafsiri ya jahim, kama tulivyo tafsiri al-abrar na tulivyo tafsiri naim? Anasema wafasiri, al-fujar ni wingi wa neno fajir. Al-fujar ni wingi wa neno fajir, na fajir inatokana na al-fujur. Al-fujur, al-fujur kitafsiri hivi juu juu tu kwa Kiswahili utasema uovu au ubaya, lakini kwenye kuitafsiri al-fujur zimetajwa tafsiri tatu ambazo zinalingana. Ya kwanza, al-fujur maana yake al-inbi'ath fil ma'asi wat-tawassu' fiha. Al-inbi'ath fil ma'asi wat-tawassu' fiha, kujiingiza katika maasi na kujitanua ndani ya maasi hayo. Umefanya dogo, jingine, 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 ukatopea. Ulifanya moja lilijaribu, likajaribiwa na jingine, na la tatu, na la nne, na la tano. Kujiingiza katika maasi na kujitanua ndani ya hayo maasi. Ulifanya dogo hujaridhika, akapanda ngazi na ngazi na ngazi. Alfujur. Alfujur tafsiri ya pili, almailu anil haqqi ila albatil, ni kuegemea, kuiacha haki na kuiegemea batil. Alfujur ni kuiacha haki na kuiegemea batil. Ya tatu wakaifunga wafasiri wakasema alfujur maana yake ismun jami'un likulli sharrin, Ni jina linalokusanya shari zote. Alfujur ni jina linalokusanya shari zote. Kila kilichokuwa shari kinahesabika ni fujur. Kwa tafsiri hizo tatu, alfujur tutaiona itakuwa ni kinyume kabisa na albir. Albir ilikuwa ni wema ule, na watu wana maili ya kushikamana na dini ya Uislamu na imani na ihsani, sio maasi wala sio majabbar. Alfujur tofauti. Step ya kwanza anaingia katika uovu, hatosheki na kuingia katika uovu ule, anatanua uovu wake, ima kwa kuendeleza kufanya jingine zaidi kubwa ya hapo, au kuueneza, akawa yeye ndio anaupigia debe kwamba jambo hili linafaa lifanywe, fanyeni, anashajiisha, yatawassa. Au akaacha haki akaifuata batil. Haki iko wazi na batil iko wazi, lakini yeye akaacha haki akaifuata batil, huyo mtu atahesabika ni fajir. Ili mjadala usiwe mrefu, wakaona bora waingize kila kilichokuwa shari, hicho kinabebwa na neno fujur. Kwa hiyo fujur ni jina linabeba kila aina ya shari, litaitwa fujur. Sawa. Kwa hiyo alfujar hapa maana yake linakusanya watu wenye sifa mbali mbali ambao wanabeba shari za aina mbalimbali. Maasi yote ambayo yanahesabika kwamba haya ni maasi, hao watu wanaingizwa katika daira la fujar. Sawa. Kwa hiyo innal fujar ni duara pana lililoingiza waovu wote wanaofanya kila aina ya shari. Sio tu kwamba kaifanya shari hiyo alafu akaiwacha, bali anaiendeleza, yatawassa fiha. Anapobainishiwa kwamba hii ni batil na sio haki, anasimama nayo batil ile na kuiendeleza. Tofauti na yule albir au albar ambaye yeye kashikamana na imani yake na dini yake na ihsan, akaacha maasi, akawa sio jabbar. Huyu fajir yeye anashikamana na shari ambayo shari hiyo bila shaka sio haki, ni batil. Hatosheki na kushikamana nayo tu, bali yatawassa, anaitanua ima kwa kuipigia debe au yeye kuendeleza kufanya shari ile bila kukubali chochote ambacho anachoambiwa kama kutanabahishwa. Innal fujar, hakika ya waovu wote, hakika ya watu wenye shari za aina zote, la fi jahim, la fi jahim. Jahim nayo pia wafasiri wakaitafsiri kwa tafsiri tofauti tofauti. Tafsiri iliyokuwa imeenea na ya wazi zaidi kwamba ismun min asma'in nar, ni jina miongoni mwa majina ya moto. Jahim ni ismun min asma'in nar, jina miongoni mwa majina ya moto. Lakini ukirudi kwenye lugha ya Kiarabu, neno jahim lina tafsiri mbili. Jahim ukisema jahamat ainuhu, maana yake ni kule kukodoa macho, kayatoa macho kwa mshtuko labda, au kwa ajabu, jambo la ajabu limetokezea au la mshtuko, ukatoa macho ikawa hayafumbi yale macho, umeyatoa tu hivi yanaangalia. Na mara nyingi jicho likiwa katika staili hiyo, maana yake limetokezea jambo la mshtuko au jambo ambalo limembana huyu aliyetoa macho hayo. Sawa, kama akapata maumivu akatoa macho, kama kaona kitu kibaya kinataka kumsibu akatoa macho, wakasema jahamat ainuhu, jicho lake limetoka. Hiyo tafsiri ya kwanza ya kilugha. Tafsiri ya pili, jahim ni moto au ni kitu chenye harara shadida, Chenye joto kali. Jahim, kitu chenye joto kali naitwa ni jahim, kwa sababu moto una joto kali ukapewa jina la jahim. Sawa? Kwa hiyo neno jahim ukilitafsiri kutokana na tafsiri ya kilugha unapata tafsiri hizo mbili, ni kukodoa macho hivi kuyatoa, ambayo ina dalili ya kupata mtu mshtuko au kufikwa na jambo ambalo kwake yeye ni shida ikampelekea atoe yale macho, au ni kitu chenye joto kali ambalo haliwezi kustahamilika. Kwa mantiki hiyo likachukuliwa na wafasiri kutafsiriwa kwamba jahim ni jina miongoni mwa majina ya moto ambayo yatakuwa yanawaka, moto unawaka vikali, una joto kali ndani yake. Narun shadidatul har, ni moto ambao una joto kali ambao huo utakuwepo siku ya Kiyama. Sasa inaposemwa jahim hapa, kama tulivyoangalia naim, nayo pia haikuja kwa alif na lam, ili kutoa fursa kwamba jahim hii itapatikana duniani, itapatikana barzakh na itapatikana akhera, kama vile naim itapatikana duniani, ikapatikana barzakh, ikapatikana na akhera. Akhera ndio huo moto ambao umesemwa jahim, ambao Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kauelezea, na ni habari ambayo tumepewa kwa ajili ya kuvuta picha tu, lakini uhalisia wake hatujui. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na moto huo. Lakini aljahim sasa fi ad-dunya ni upi? Katika hii lugha ya Kiarabu wakati mwingine wanatumia neno jahim kama tunavyotumia sisi katika Kiswahili tunaposema atakiona cha moto. Mtu anapoambiwa utakiona cha moto au utakiona cha mtema kuni na mengine, ni kuonyesha, kumpa ishara ya kuwa kuna kitu ambacho labda ni kibaya au ni adhabu au ni kitu ambacho kitamnyima raha huyu mtu anayeambiwa hivyo. Hata katika lugha ya Kiarabu wanatumia neno jahim kwa maana hiyo hiyo ya hapa duniani. Sawa? Sasa nini kwanza, anwa' al-fujur ni zipi? Aina za uovu ambao umetajwa hizo shari ni zipi? Wafasiri wamesema hakuna hasr. Hasr maana yake idadi maalum, kwamba ni hivi tu, baada hivi hamna tena chingine, hakuna. Kwa kila kilichokuwa kiovu kitahesabika kama ni fujur, ikiwa au kile ni kiovu itahesabika ni fujur. Lakini fajir atahesabika ni yule ambaye atakuwa ana zile sifa tulizozitaja zile, kwamba yeye kwanza anaipenda batili ile, kisha anaipigia debe, na anapoambiwa kwamba aiwache hataki, huyu atakuwa ni fajir. Hapa tufahamiane kidogo vizuri, kuna alfujur na fajir. Alfujur ulama wanasema la hasra lahu, kila shari itahesabika ni fujur. Ukisengenya fujur, ukisema uongo fujur, kila riba fujur, kila aina ya shari fujur, ile yenyewe shari yenyewe ni fujur. Lakini alfajir, mtu, sifa ya mtu yule muovu atahesabika ni fajir endapo ile shari anayoifanya kashikamana nayo batil, haitaki haki, kisha anaiendeleza kwa nguvu zote, kila anavyoambiwa hataki kuachana nayo, huyu ataitwa alfajir. Tofauti na mtu mfano kafanya kosa dhambi, akatanabahi kama hili ni kosa, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akarudi akaomba msamaha, akaliwacha kosa lile, huyu katoka katika alfujar, kwa sababu kalijua kosa lake, akairudi nafsi yake, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyu yeye ni mudhnib, kakosea, akafanya dhambi, lakini hakufikia grade ya kuwa fajir. Sawa? Kwa hiyo fujur ziko nyingi, la hasra lahu.
Lakini alfujar na hao pia watakuwa wingi kutokana na aina ya alfujur wanayoifanya. Sawa, kwa hiyo ikatumiwa innal fujar, hakika ya waovu watenda shari wengi ambao watakuwa wanakwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wameshikamana na maasi wala hawataki kuyawacha. Hao ndio wanaozungumziwa hapa alfujar, waovu wanaendeleza shari, wakashikamana na batil, wakakataa haki. Wakataja baadhi ya hizo fujur ambazo labda nyingine zimetajwa katika Qur'ani, nyingine katika hadithi, nyingine inahesabika ni kabair, nyingine inakuwa ni saghair, nyingi. Mfano zina, riba, shurb al-khamr, kunywa ulevi, liwat na mingine, akl amwali al-yatama, adh-dhulm, al-ghiba, kusema kusengenyana, an-namima, kutiana fitna, al-tajassus na mambo mengi. Zote hizo ni shari. Sasa wapo hao fujar ambao kila sekta hii wapo walioshikamana na jambo hili. Kuna watu dhambi yao kubwa ni uzinifu. Wazinifu huna la kuambia, kila anavyoambiwa yeye anasema starehe yake ndio katika zina. Wapo watu wameshikamana na ulevi, huna la kumwambia kwa ulevi, kila akiambiwa kama hii haramu yeye kashikamana nayo, hataki kuiwacha. Kuna watu wala riba, kila akiambiwa kama riba haifai, yeye ndipo ambapo anatafuta majina mengine ya kuiwepesisha. Hii ni riba mkopo nafuu sijui, na hii riba nafuu na ile na nyingine. Kuna watu wanakula mali za mayatima kwa dhulma, kila wakiambiwa jambo hili silo, wao ndo wanazidi kutafuta njia nyingine za kuila mali ile kwa uzuri kabisa. Hao wanahesabika alfujar, waovu ambao wameshikamana na maasi na batil, hawataki kuyaacha. Hawa watakuwa katika jahim hapa ulimwenguni kwanza, kabla ya jahim ya akhira. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja baadhi ya ubaya wa haya mambo, akasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu sariq hina yasriqu wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamru hina yashrabuha wa huwa mu'min. Baadhi ya fujura ambazo anazifanya mtu zinamvua mpaka imani yake na kuhesabika kwamba yeye sio mu'min, hajaamini kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka aamini. Kwa hiyo kukosa imani ambayo kaipata yule barrun, huyu fajir hana imani. Barrun kashikamana na dini ambayo imemuongozea akambainishia halali ni ipi na haramu ni ipi. Fajir kaiwacha dini, kakataa miongozo. Barrun kashikamana na ihsani, akawa anatekeleza yote kwa mujibu wa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Fajir kakataa, yeye akawa anakwenda kinyume na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Barrun sio asi, fajir ni asi. Barrun hana ujabari, fajir ana ujabari unompa kiburi cha kutekeleza yale anayoyafanya ambayo ni kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jahim anayoipata huyo mtu ni jahim gani, ikiwa sio ule moto wa akhera ambao huo bila shaka upo na atauingia bila shaka yoyote? Huu moto anaokumbana nao hapa duniani ni moto wa aina gani? Tugeuze yale aliyopata Naim au al-abrar katika naim za dunia. Naim zile za dunia, kwanza alipata alqanaa. Huyu fajir yeye atakuwa amepewa msiba wa tam'un, tamaa, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hadithi al-Qudsi kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atufikishie kwamba yule ambaye atakuwa hajakinai na kile ambacho nimemjalia mimi, nitamjalia aikimbize dunia hii mkimbizo wa wanyamapori wanapokimbiza wanavyokimbiza viwindwa, na asipate isipokuwa kile nilichomjalia mimi. Hii ni hadithi al-Qudsi. Allah akatuambia kwamba yule ambaye atakuwa hajakinai akaipa dunia uso na akhira akaipa mgongo, atamfanya akimbie katika dunia hii mkimbio wa mnyamapori anayetafuta kiwindwa, na asipate zaidi ya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia. Sasa chukua picha hiyo kwamba yupo ambaye kajaliwa riziki yake, katulia, anafuata zile njia na Allah kamjalia ridha, mambo yake yamekwenda vizuri. Na huyu ambaye anakwenda mabio na kuizunguka dunia, kulia, kushoto, mashariki, magharibi, kusini, alafu hapati isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia. Hayo kayapata vipi? Ni kutokana na tamaa yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tamaa kwake yeye imekuwa ni pigo, ni adhabu, ni jahim. Kila anachokiona anakitamani, kila anachokisikia anakitamani. Kaoa, anaye mke, lakini kila anapoona nje anatamani kumpata, anaingia katika zina. Kajaliwa labda mali kiwango fulani, lakini kila anapoona juu wake wanavyopanda na yeye anataka kama vile. Sasa subiri nikakope, subiri nikafanya hivi, subiri niibe, anaingia katika jahim kwa sababu ya tamaa ambazo ni fimbo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya yeye kuingia katika alfujur akabaki kuwa ni fajir. Atakapokuwa na tamaa, maana yake anaingia katika matatizo, ataenda, atakopa, ataiba, atafanya anavyofanya, muhimu akifikia kile ambacho anakitaka kwa njia yoyote. Mtu kama huyu atakuwa bila shaka anaishi katika mateso. Waangaliwe wazinifu ambao wanazini, alafu waangaliwe mtu ambaye kaoa kwa sheria. Aliyeoa kwa sheria ana haki ya kustarehe na mkeo wakati wowote anaotaka, sehemu yoyote anayoitaka, kama ni nyumbani, kama ni hotelini, kama ni wapi, watakavyoamua wenyewe. Najua hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anampa ujira anapofanya, anapokutana na mkewe. Lakini mzinifu kwa kuwa hataki kuonekana labda na watu kwamba anakwenda kuzini au vipi, inabidi anakutwa na wasiwasi, naonekana sionekani, twende wapi, ndipo sipo, watu wapo hawapo. Najua hivyo anapata dhambi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni moja katika jahim, joto la jiwe, kwa sababu kaenda kinyume na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Anayetapeli na kudhulumu na kuiba, nayo pia huingia katika jahim na akakosa ile raha ya starehe ya dunia na utulivu wa akili na mengine, wanaingia katika jahim. Wapo waliokote wakasema, sisi umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tupo katika ndo umma wa mwisho, tukimaliza sisi maana yake tena ndo kiyama kimesimama. Akitaka mtu kujua rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katutajia katika hii sura mwanzo na ukarimu wake, aangalie namna gani hawa fujar hawa walivyopewa fursa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaumu zilizopita tulizozisoma ambazo zilikuwa zinabeba aina moja tu labda ya alfujur ambayo wao walitopea katika aina hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia masiri yao ni kuwaangamiza. Firaun, qaumu Lut, qaumu Saleh, Hud, Nuh, hawa walikuwa wanabeba fujur, yani aina moja tu ya uovu. Watu wa Nuh walikataa ujumbe, risala, hatutaki. Miaka 950 anawalingania, hatutaki. Wakawa wanaendelea kufanya maovu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea gharqa. Firaun hivyo hivyo, watu wa Lut hivyo hivyo.
Kwa hiyo makosa yote yale yaliokuwa yamepita katika kaumu zilizopita, umma huu tunayo na yanafanywa jiharan shiharan, yanafanywa wazi wazi na kutangaziwa na kushajiishwa na kupewa misaada na mengine. Lakini juu ya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na ukarimu wake hajaleta adhabu yake bakora yake kutuingiza sote. Hiyo ni rehema kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukarimu wake. Labda rehema hii na ukarimu huu ndio uliowaghururi hao alfujar, wakaona kwamba wao ndio wamefika, wao ndio wajanja, wao ndio werevu, wao ndio wajuzi, wakawa wanaendeleza maovu yao kwa kujiamini, wakaamini na wakajiaminisha na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari imetajwa sababu, kalla bal tukadhibuna biddin. Lakini kiuhalisia, ukirudi katika waqi, uhalisia wa mambo, wenyewe hawa alfujar wenyewe wanakubali kwamba naimu wanazozipata al-abrar katika huu ulimwengu wao wanazikosa. Ukiangalia statistics hizi zinavyotangaziwa, nchi za watu wanaojiua zaidi ni nchi za hao fujar. Utasikia mtu kanywa sumu, kajinyonga, kajiua, nini. Ukiangalia asili yake alfujur, kafilisiwa kwa riba, kacheza kamari, kafanya nini, kapigwa na stress, sijui mambo mengi inampelekea anakosa raha na kuchukua uamuzi wa kusema mimi naitoa roho yangu, anajiua. Ni moja katika jahim hizo za hapa ulimwenguni kwa sababu ya fujur ambayo wanaitenda. Sasa hizi ni ishara ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia. Nyingine tunazishuhudia kwa macho, nyingine tunazisikia. Imebaki mtu ni kufungua moyo wake na kusema nao na kubaki katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaidi ya hapo ataingizwa mtu au huyo mja aliyokia katika fujur, katika jahim ya dunia. Miongoni mwa jahim za dunia ni dhiqi sadr. Dhiqi sadr maana yake ni kukosa raha. Waangaliwe hao alfujar namna gani wamekosa raha, kwamba mtu halali mpaka labda apate kikombe cha ulevi ndio usingizi unamjia. Halali au akikosa sigara, sijui cocaine, sijui kitu gani, kaumwa. Waangalieni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaingiza katika vifua vyao dhiki, anakosa raha. Waangalieni wanaocheza kamari, wanaobeti, kila wakati kifua chake na fikra zake zimo katika kufikiri vipi nitapata na vipi nitashinda, na anaposhindwa vipi nilishindwa, na kufilisika na mambo mengine. Habebi isipokuwa humumu. Kila wakati ana stress katika akili yake na kifua chake na moyo wake. Nini kaendekeza kamari, dhiqi sadr. Walevi, walaunga, wazinifu, kila aina ya shari ukiwaangalia kwa uhalisia hasa wanakosa raha ya kuwa na sadrun munsharih, ambayo hii neema Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa sisi tangu mwanzo, wala hatukumuomba. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Atakayetaka kifua chake kiwe munsharih, maana yake aingie katika al-abrar, waliokuwa wema, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari kashaongoza katika njia, kashawapa thamani, kawanyanyua, kawapa miongozo itakayowafaa katika maisha yao ya dunia na maisha ya akhera. Ni kipi kinachomfanya mwanadamu sasa aende kinyume na hayo? Al-abrar la fi naim, al-fujjar la fi jahim. Katika jahim za dunia ambazo zitamkuta Alfajir, ashaqawa. Ashaqawa ni kinyume na saada. Saada wanasema inatokana na ridha. Ridha ni kuridhia. Mtu anaporidhia anakuwa yupo katika saada. Saada ni kuwa katika wema na furaha na bashasha, mambo yake yakawa yanamwendea vizuri. Ashaqawa ni kinyume yake, maana yake anakuwa katika ubaya, anakuwa kila wakati anajihisi yeye ni mtu ambaye hana raha, mtu kila wakati wa kukasirika kasirika, kughadhibika, ni kwa nini kakosa, kwa fulani kapata. Shakawa, shaqiyun. Mtu akiwa shaqiyun sio said, basi Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu wa dunia anakuwa anampa tabu. Tabu hizo usema anampa, anazichuma mwenyewe mwanadamu. Sema anampa, tutakuwa tunamsingizia Allah. Yeye tayari kaziweka, ukipita huku utapata tabu, ukipita huku utapata raha. Mwenyewe mwanadamu ndiye anayezifuata. Kwa hiyo atakapokuwa fajir akaudhihirisha uasi wake na shari zake, akashikamana nayo, mtu huyu anakuwa shaqiyun, mwovu, anakosa raha, anakuwa kila analofanya katika ulimwengu anaona sivyo, na kila anapokwenda mwisho wake huwa mbaya, kwa sababu kashikamana na alfujur. Wa innal fujara la fi jahim. Maovu hayo anayoyafanya, mwisho utakutana na madhara ambayo watu wote wa dunia wanakubali kama haya ni madhara. Ukisema ukamate kosa la zina, utaona madhara yake vipi kiafya anakutana, hata kiakili yanamkuta. Ukisema riba pia ina madhara yake kwa nafsi ya kiakili na kimwili. Ukisema dhulma pia ina madhara yake ya kinafsi na kimwili. Kunywa ulevi ina madhara yake ya kinafsi na kimwili. Kila kosa ambalo atalitenda mwanadamu fajir, basi huyo atakutana na madhara hayo ambayo yanakubalika kabisa kama haya ni madhara ya kinafsi na kimwili ambayo yanatakiwa mwanadamu ajiepushe nayo. Lakini cha kushangaza kwamba wengine ndio wanawapigia debe madhara hayo, makosa hayo, fujuri hizo, kuwa ni kama moja katika madhahiri ya maendeleo. Ili uonekane umeendelea, basi labda uonekane kijana anavuta sigara au anavuta bangi au anakunywa japo kiroba, utaonekana huyu kaendelea. Ili aonekane labda yeye adhihirishe sifa yake ya wanaume, lazima kijana awe na mwanamke ambaye atakuwa sio mke wake, mmoja, wawili, watatu, taonekana namu huyu kijana wa kiume. Na vijana zinawaingia hizi fikra na ndio wanaovutwa zaidi katika makundi hayo ya alfujur. Ukienda katika maeneo hayo ambayo labda yanahesabika ni maeneo ya fujur, madisko, maklabu, sehemu za uzinifu, sehemu wengi wao ni vijana ambao wametekwa kwa propaganda hizi hizi na mashajihisho haya haya kwamba ili uonekane unakwenda na wakati, achana na mambo ya kusema unakwenda kusali, sijui unasoma dini yako, unakaa katika darsa, unakwenda na vitabu, unaandika na vikaratasi. Achana na mambo hayo, ingia twende tukajirushe, twende tukakuonyeshe ulimwengu, twende ukaone dunia, twende ukastarehe. Anaingia katika alfujur. Mwisho akifika anakutana na hayo madhara, kama hajakumba maradhi, kapata uchizi kwa bangi, kaiharibu akili kwa bangi. Wapo, ukienda kutembelea kule mental kule, utakuta vijana wadogo wadogo. Mara moja nilimkuta kijana, sikumuona kwa sura, lakini mtu ananihadithia hospitali ya Rahma, kijana wa miaka 13 kalazwa, kafanywa sijui operation ngapi, kagundulikana anatumia madawa ya kulevya kwa muda wa miaka, ana miaka 13, miaka 6 nyuma anatumia.
Yamemuozesha mapafu, sijui utumbo, sijui kitu gani muhimu, kakaa muda mrefu pale, sijui ameishia vipi. Kwenda kumwangalia mgonjwa, mazungumzo, akasema hapa chumba hichi kalazwa kijana wa miaka 13 wa kiume, kagundulikana baada ya miaka 6 anatumia mihadarati, madawa ya kulevya, yamemwathiri kiasi ambacho tena hapo kupona ni rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui figo imepinda hivi, sijui utumbo umekaa vile, sijui ini limeungua, sijui mengine. Bila shaka nyuma yake kulikuwa kuna mshajiishaji na msukumaji kaingia. Sasa hii ni moja tu katika mambo ambayo yamegundulikana, madhara mangapi ambayo yanapatikana katika jamii kwa watu kuingia katika alfujur. Innal fujara la fi jahim. Katika huu ulimwengu huu anabaki Allah Subhanahu wa Ta'ala humpiga fimbo ya adhabu zake, akawa anaishi katika jahimu. Huenda akawa anajijua au asijijue. Hawezi kuwa katika hali nzuri mpaka apate kipisi cha bangi au apate kipisi cha kokeni, ni moja katika kuwa katika jahim. Mpaka aende akatafute sijui kiroba, mpaka aende akatafute mwanamke, mpaka aende. Haya mambo yanafisidi jamii na jamii nzima inafisidika kwa sababu ya uwepo wa hawa alfujar, kwa sababu sifa zao kwamba hawabaki kwamba ni wao tu, yatawassaun, wanatanua ule uovu. Hatosheki kwamba mimi nitavuta sigara mimi tu au bangi mimi tu, bali anakuwa ni mjumbe na balozi wa mwingine kumvuta apate kikundi cha wengine, ionekane lile jambo linalofanywa ni moja katika atamaddun, kuwa katika umeingia mjini kijana au hata wazee. Kwa hivyo ni habari au ni natija ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katutajia, natija ya pili ambayo imefungamana na kazi ile tusisahau ya malaika, kwamba wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Na tunayoyafanya yote haya hatuyafanyi bure bure, isimpitikie mwanadamu katika akili yake kwamba akishakufanya kamaliza. La, hesabu yake ipo hapa hapa duniani. La fi jahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mfano tu wa moja katika hizo jahim, azani yuzna walau bijidari, mzinifu anayechukua watoto wa watu au madada za watu au wake za watu au na yeye bila shaka ataziniwa wake yeye, wake pia litalipwa kama tadinu tudanu. Anamzini mtoto wa watu na yeye wake yeye pia, kama ni mtoto wake wa kumzaa, kama ni dadake, kama ni ndugu yake, kama malipo atayapata hapa. Kwa hiyo na yeye ataonjeshwa ule uchungu aliohisi yule aliyemharibia, na yeye ataupata. Ni ahadi hii, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haiendi kinyume kabisa, ni maneno ya haki. Kwa hiyo kama kaamua fajir kubaki katika hizo fujur alizozitaka, moja katika fimbo ya kumfanya yeye kuwa katika jahim, basi na Allah subhanahu wa ta'ala humlipia au humlipa akiwa hapa hapa ulimwenguni. Ataonja ladha ya kile alichomfanyia mwenziwe. Alichukua mali za watu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala mali yake ataichukua kwa namna moja au nyingine. Kafanya kawaingiza vijana au watu wengine katika maharibiko, akaharibu jamii, na yeye hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa hapa hapa ulimwenguni. Wa innal fujara la fi jahim. Kila yule ambaye atakuwa na sifa ya shari, kisha shari hiyo ataiendeleza kwa nguvu zote, akakataa haki, akasimama na batil, basi habari hii imfikie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatomwacha mkavu mkavu, kama ndio ishapita. La, hiyo ipo imehifadhiwa, tutaanza kukurejeshea kidogo kidogo ukiwa hapa ulimwenguni. Ukipita barzakh pale tutakuonyesha na mingine, na ukifika huko dar al-akhira Ndio tutakupa malipo yako unayoyastahiki. Wa innal fujara la fi jahim. Kwa hiyo habari hizi mbili au natija hizi mbili zimetosha kumfanya mwanadamu aitathmini nafsi yake, aihesabu nafsi yake katika haya matokeo mawili yaliyotajwa, yeye anavyojihisi, anavyojijua, anavyoiona nafsi yake, yumo katika kundi gani, al-abrar au al-fujar. Kama yupo katika al-abrar, basi aendelee kuthibiti, amwombe Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe katika kundi hilo. Na kama yupo katika fujar, basi kwa haraka sana airudi nafsi yake na akimbie kutoka kwenye kundi hilo, kwa sababu atabaki katika jahim. Jahim ni joto kali au shida Allah subhanahu wa ta'ala atampa mtu. Wa innal fujara la fi jahim. Kwa hivyo kwa natija hizo mbili, innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim, hayo ni makundi mawili, hakuna la tatu yake. Kuna kundi la abrar ambao hawa sio majabari, sio maasi, wameshikamana na iman, wameshikamana na dini na wanafanya ihsan. Halafu kuna kinyume chake kundi la pili, alfujar, wao wameshikamana na batil, hawajatosheka na kushikamana nayo tu, wameitanua na wanakataa pale ambapo wanaambiwa kinyume na yale wanayoyafanya wao. Makundi mawili haya Allah subhanahu wa ta'ala tayari tangu alivyomuumba mwanadamu alimbainishia, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Na kaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi na vile alivyoitengeneza akaiweka sawa, akaiongoza, akaionyesha dira, akaionyesha fujuraha, maovu yake, shari zake, wa taqwaha, na mazuri yake. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Amefaulu yule ambaye ataitakasa nafsi akaihifadhi. Ataitakasa na kuhifadhi kwa namna gani? Kwa kuingia katika kundi la al-abrar, akashikamana na imani yake na dini yake na ihsan, akawa sio jabari na akawa mtii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad khaba man dassaha, na amekula hasara, amepotea yule ambaye ameikanyaga nafsi yake. Dassa yani ameikanyaga. Kuikanyaga kwa namna gani? Ameidhuru kwa kuingiza katika batil, kisha akaifanya itopee nafsi ile katika batil, kila anapoambiwa akawa harudi nyuma. Huyu amepotea, ameangamia, amepata hasara. Kwa hiyo uamuzi unarudi kwa mwanadamu mwenyewe, ni kundi lipi atataka aingie, kundi la abrar ambao wataogelea katika naim, au kundi la fujar ambao wataogelea katika jahim. Kundi la fujar ni lile kule ambalo linapinga maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akatoa ahadi, faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Nini? Kaacha, kaamua kuwa ni fajir, kaacha maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anapotuletea natija hizi akatuwekea katika meza hapa, ni kumpa mwanadamu uchaguzi au fursa ya kuchagua anataka kuwa katika kundi gani, kundi la al-abrar au kundi la fujar. Kama kundi la al-abrar, arudi sasa mwanzo wa sura aone hizi neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia, khalaqaka fasawaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak, halafu amrejeshee Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho anastahiki, nacho ni kumwabudu yeye peke yake na kumshukuru yeye kwa kila hali. Atakapoamua kuingia katika kundi la fujar, Ndio lile suala likawa linamhusu ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Kwa nini unaamua kuingia katika kundi la fujar, waovu wanaotopea katika hayo, hali ya kuwa tushakuonyesha yote haya? Ma gharraka bi rabbikal karim. Lakini kwa sababu tu kadhaba biddin, amekadhibisha malipo au amekadhibisha mwongozo wa dini, akaamua kuingia katika kundi la fujar. Ma mushkila, ingia katika kundi hilo, ni uamuzi wako, lakini ukae ukijua kwamba fujar hawa wamefungamanishwa na jahim, moto mkali duniani na ma mushkila, sikaamua mwenyewe, mwache khiari yake, kaamua kuingia. Anauliza Sheikh, nimesema kaamua kuwa katika fujar, ma mushkila. Nasema ma mushkila maana yake ni khiari yake mwenyewe, si tatizo, yani hamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kama kaamua sawa, lakini ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamfanya kuwa katika dhiki ya jahim duniani, barzakh na akhira. Na yote haya yanatokana kwa mujibu wa amali zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kampa kazi hiyo au kawapa kazi hiyo malaika kiraman katibin. Kwa hiyo amali zake mja ndizo zitakazoamua aingie katika kundi la abrar au alfujar. Mpaka hapo mwanadamu ana khiari yake, hajalazimishwa, kaekewa njia afuate. Unataka kheri pita kulia, unataka shari pita kushoto. Innal abrara la fi naim wa innal fujara la fi jahim. Baada ya kuwa amali zenu zote tumezidhibiti, zipo, tutakuonyesheni ushahidi kwamba ulistahiki haya unayoyapata na haya hukustahiki kuyapata kwa sababu hukufanya. Tulikutahadharisheni na maasi yote haya kwa sababu tulikuwa tunajua fika kwamba haya yatarudi na madhara kwenu nyinyi, si katika uzuri kwamba nyinyi kuyafanya haya mtazidhuru nafsi zenu na viwiliwili vyenu, lakini mkaamua kuyafanya, fanyeni. Tulivyokuamrisheni haya mazuri muyafanye ni kwa ajili ya maslahi ya nafsi zenu na viwiliwili vyenu na kila kitu chenu. Mkaamua kuyaacha, yaacheni, lakini mujue kwamba al-insan lam yukhlaq suda, hakuumbwa bure bure. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivyo wanadhania watu kwamba wataachwa tu waseme tumeamini alafu wasipewe mtihani. Mtihani umekuja, lakini tunakupeni majawabu tangu sasa hivi. Tunakupeni hint hizi za kuupasi huo mtihani. Ukitaka upasi kaa katika al-abrar, ukitaka kuufeli kaa katika al-fujar. Maamuzi ni yako mwenyewe. Nadhani imekuwa mpaka hapo. Kwa hiyo innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim ni matokeo mawili ya kazi waliopewa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala kumsimamia mwanadamu. Kwa mujibu atakavyotenda ndivyo ambavyo atakavyolipwa. Katenda zuri atalipwa zuri, na katenda baya atalipwa baya. Lakini ajue kwamba atakapotenda zuri, basi yeye wakati wote Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia katika naim, yupo katika mazuri tu, sawa akiyahisi au asiyahisi, akiyajua au asiyajue, akiyaona au asiyaone. Na hivyo hivyo atakapotenda shari, basi wakati wote atakapokuwa katika shari, Allah subhanahu wa ta'ala humjalia yupo katika dhiki, sawa akihisi au asihisi, akigundua asigundue, akiiona au asiione, kwa sababu mambo haya ni mambo ya tathmini ya mwanadamu mwenyewe anavyoona kwamba hili ndo raha, basi kwake yeye itakuwa raha anavyoona. Hili ni karaha, basi kwake yeye itakuwa karaha atakavyoona. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe na atuingize katika al-abrar ambao wameandaliwa naimu hizo, tufaidike nazo katika dunia yetu, maisha yetu ya barzakh na akhira, na tuepushe kuwa katika fujar ambao wanatakabar mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na wanaendelea kufanya zile shurur au ashrar, shari zote kwa kujiamini Na kuona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatuwafikia. Allah subhanahu wa ta'ala alainishe nyoyo zetu na azitoe katika watu wa aina hiyo na atupe neema zake duniani na akhira. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka anta ar-rabb wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.